Unaposema nasi kwa neno lako sasa. E Roho wa Bwana ambaye upo katika utendaji hata sasa, tunanyenyekea mbele zako. Neno lako ni kweli naamini. Neno lako e Bwana linatujenga katika msingi ulio imara na thabiti. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Neno lako li hai, neno lako lina nguvu, neno lako ni upanga wa Roho. Neno lako linafanya kazi. Neno lako halikurudii bure, linatimiza mapenzi yake. Neno lako ni kiongozi wetu. Neno lako linatuonyesha picha kamili sisi ni nani mbele zako. Neno lako e Bwana, neno lako likifunuliwa kwa mwanadamu, yule mwanadamu hawezi kubaki kama alivyo. Neno lako tunalihitaji. Neno lako tulijue e Bwana, na hayatakuwa ya bure haya maneno yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Roho Mtakatifu useme nasi kanisa. Tunakuhitaji e Mfalme wa falme. Bwana, neema yako ikawe juu yetu wakati huu tunapotafakari neno lako. Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, unitumie vile upendavyo e Bwana kwa ajili ya kazi yako hii, na kanisa lako lijengwe vile unavyotaka wewe mwenyewe e Bwana, katika jina la Yesu. Thank you Lord.
Sema na, sema na moyo, Bwana sema nami,
Sema na nisi. Sema Bwana wa majeshi. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
sema nami,
Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
niko tayari kusikia.
Sema Bwana. Oh Jehova.
Bwana sema nami, sema nami,
Sema Bwana wa majeshi. Oh Ramasha.
niko tayari Baba, sema nami.
Rama kayanda raba. Neno lako tulijue mina
Wetu wena Roho wako
hayata
hayatakuwa ya bure ya maneno yako,
ya neno lako,
neno lako tulijue tu bena Roho wako hayatakuwa ya bure ya maneno yako, neno lako
lako bena hayata ya bure ya maneno yako. Hebu fanya hayo ndio maombi yako ya kipekee kabisa. Hayatakuwa ya bure. Hayatakuwa ya bure haya maneno, yatakuponya wewe. Hayatakuwa ya bure maneno haya, yatakushindia kwenye vita vyako unavyokutana navyo. Hayatakuwa
ya bure ya maneno yako, neno lako,
ya bure. Sio maneno ya wanasiasa, sio maneno ya mwanadamu, sio maneno ya kusoma tu, sio maneno ya hekima za kibinadamu.
lako tulijue upenda Roho
Ni neno la uzima, ni neno lenye uhai, ni neno litakalokupa afya ya kiroho.
hayatakuwa
Hayata
hayatakuwa ya bure ya maneno yako,
ya bure maneno hayata
takuwa ya Bure ya maneno
Ya maneno ambayo tumesikia wiki hii nzima hayatakuwa ya bure kwako.
yatakuwa
Hizo ahadi za Mungu ambazo umezishika na umeendelea kumwamini Mungu, haya maneno yake Mungu hayatakuwa ya bure kwenye maisha yako.
bure ya
Hayatakuwa ya bure.
hayatakuwa
Wamekukejeli wanadamu wakisema yuko wapi Mungu wake, watamwona Mungu wako, maana hayatakuwa ya bure yale aliyonena Mungu kwa maisha yako.
ya maneno
Haya maneno ambayo Mungu amekuambia kwa habari ya ushindi, kwa habari ya amani, kwa habari ya afya, kwa habari ya mafanikio yako, hayatakuwa ya bure.
yako hayatakuwa ya bure ya maneno yako
Haya yako hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure, yatakupa uzima wewe. Yesu amesema mtu ataishi kwa mkate tu. Ni sawa mkate upo, lakini kwa mkate tu hautaishi, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Utastawi kwa neno la Bwana, utafanikiwa kwa neno la Bwana, utashinda vita vyako kwa neno la Bwana. Na yeye akisema ni kauli ya mwisho, usiogope hata kama umesikia maneno mengi yaliyo kinyume na wewe. Yesu Kristo anakuambia leo kwa neno lake hayatakuwa ya bure. Haya maneno yake sio ya kushindana na adui, ni maneno yenye mamlaka ya juu sana. Hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure. Haya maneno ya Mungu, haya maneno ambayo umeyaweka moyoni mwako, hebu mwambie Bwana, kuna kitu kinatokea sasa hivi kwenye maisha ya mtu mmoja, kwenye maisha ya mwingine, kwenye maisha ya watu wa Mungu walioko mahali hapa, hayatakuwa ya bure. Hebu kataa ile hali ambayo ilikufanya ujione kama hakuna kinachotokea, kama hakuna kinachoendelea, kama kuna mambo Mungu alikuambia lakini hauoni sura kamili ya utimilifu wa ahadi za Bwana. Leo kwa Roho wa Bwana nakuambia hayatakuwa ya bure. Haya maneno aliyonena Bwana yanatimia, yanatimia, yanatimia. Halijaanguka neno wakati wowote katika jambo lolote lililo jema ambalo Bwana amelinena kwa habari ya watu wake.
takuwa ya
Yalitimia mambo yote, yanatimia sasa kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
maneno yako
Hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure wewe.
hayatakuwa ya bure ya maneno yako
Yatakupa ushindi wa kushangaza katika ulimwengu. Oh, hayatakuwa ya bure. Nasikia kukutia moyo mtoto wa Mungu. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu.
hayatakuwa ya bure ya
Rika na mashaka ya baba. Rerebo sakayanda.
maneno yako hayatakuwa
Roho wa Bwana, gusa ile nafsi ambayo imeinama, nafsi iliyoinama kwa sababu ya kukata tamaa, katika jina la Yesu.
ya bure ya
Haya
maneno yako,
neno lako, neno lako tuli jue
neno lako tulijue tupe na Roho wako.
baraka mashaka ya Baba Yesu.
Oh, hayatakuwa ya bure ya maneno yako.
Ndiyo Bwana, hebu tafakari, tafakari yale ambayo Mungu amenena nawe,
Oh,
ahadi nyingi ambazo amekupatia.
hayatakuwa ya bure ya
Tafakari, tafakari,
maneno yako, neno lako, neno
tafakari, tafakari.
My God, my Lord.
Yatakuwa ya bure
Haya.
maneno yako.
Kama uliwahi kusikia maneno ya kukatisha tamaa, majira yamewadia. Mungu ataaibisha kila aliyenena kinyume nawe. Yule aliyefikiri kwamba Mungu wako hatendi, Mungu wako haoni, Mungu wako hayupo, Mungu wako hasikii, Mungu wako hata kutokea. Majira yamewadia. Roho wa Bwana, achilia nguvu zako. Nasikia tu kukwambia Mungu hajanena bure. Mungu anatimiza yale aliyonena. Wasimame imara watakatifu ambao watasema, Bwana asante, umenena. Una kauli ya mwisho. Una kauli ya mwisho, mwenye enzi. Una kauli ya mwisho, Bwana wangu. Una kauli ya mwisho, mwenye enzi. Una kauli ya mwisho, Bwana wangu. Inawezekana ulikuja kwenye ibada hii ukiwa umeinama sana, huoni kabisa dalili ya utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Yupo mwenye kauli ya mwisho. Ushuhuda ni kwamba halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, katika habari ya kanisa lake, yalitimia mambo yote. Na kuambia hiyo ndio sifa ya neno la Bwana. Hiyo ndio sifa ya neno la Bwana. Hiyo ni sifa ya neno la Bwana. Hiyo ni sifa ya neno la Bwana. Yanatimia sasa. Ibrahimu alingoja miaka 25, yalitimia uzeeni mwake, akaona kicheko nyumbani mwake. Aliyenena ni Mungu, aliyenena si mwanadamu, aliyenena ni Mungu, aliyenena ni Mungu. Oh, raka ya mashaka ya Baba. Oh God Almighty, kaya mashaka ya Baba. Ala mashaka ya bashaka ya Baba. Hebu jiachie kwenye uwepo wa Bwana. Mimi sijui Bwana atakufanya nini, lakini majira ya jambo jipya kuzaliwa katika maisha ya watu wake. Yeah. Ama yakana mashaka na baba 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 sedeke. Amenena mwenyewe. Ala maya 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 nakedo. Roho Bwana. Amenena. Amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi, unaishi wewe, unaishi. Si kwa sababu una hela, si kwa sababu una ndugu, si kwa sababu una nini. Utaishi kwa neno la Bwana.
Nena mwenyewe, haleluya,
Yewe. Haleluya. Kamara.
utaishi ukitazama.
Tazame Bwana. Tazame Bwana. Tazame Bwana, utaishi. Bwana.
Nena mwenyewe,
Mwenyewe amenena.
Mwenyewe amenena, mwenyewe amenena, utapona wewe.
Utaishi.
Mwenyewe amenena, utaishi wewe.
Amenena Yesu,
Amenena.
nena mwenyewe. Haleluya.
Ndio, sio mwanadamu hata aseme uongo.
Hey, utaishi ukitazama. Amenena Yesu, amenena mwenyewe.
My God, my God, my God, my God, my God, my God, visit your people here. Rika ya mashaka ya utai
Haleluya, utaishi ukitazama.
ukita za
Tazama,
ishi, ishi kwa neno la Bwana, ishi kwa neno la Bwana.
ishi sasa, kumtazama Yesu.
Amenena, amenena.
Amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama.
Bwana wa mabwana,
Tazama, tazama, ishi sasa.
tazama, tazama msalaba, utaishi wewe kwa neno la Bwana.
Tazama Yesu amenena, amenena mwenyewe.
Haleluya.
Haleluya, utaishi ukitazama. Tazama,
Imayandara mama mama mama.
ishi sasa.
Imayakala baba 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 baba. Imayandara mashakala baba baba.
Oh,
Ikaramayandara baba baba.
tazama Yesu amenena, Yesu nena mwenyewe, ahadi zake ni kweli.
Amene. Haleluya.
Naamini, naamini ahadi zake. Oh, tazama, ishi sasa. Oh, kumtazama Yesu. Mungu wetu hadanganyi, ahadi zake ni kweli. Haleluya, utaishi ukitazama. Anatuwazia mema Baba
Rama yakala baba.
mwenyewe.
Amenena.
Haleluya,
Amenena. Amenena.
tutaishi tukitazama. Amenena, amenena Yesu.
Amen.
Mungu wetu hadanganyi yeye. Yeye ni kweli, naamini tutaishi tukitazama. Amenena Yesu.
Nena Bwana. Nena Bwana.
Oh, nakupenda Baba yangu.
Nena Bwana. Nena Bwana.
Uya, tutaishi ukitazama.
Nena Bwana. Nena Bwana. Nena Bwana. Ndiyo Bwana. Nasikia nikuambie maneno haya makuu. Usiogope. Usiogope. Tupilia mbali hofu yako. Mimi Mungu wako niko pamoja nawe. Mungu anasema niko pamoja nawe. Ninaona maneno hayo katika ukubwa sana.
Usiogope, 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 usiogope. Una mamlaka makuu, una wajibu mkuu, una Mungu mkuu, una nguvu ya ajabu, una Mungu anayekujali sana. Usiogope. Tupilia mbali hofu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Pokea hilo neno la Bwana. Jinenee kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. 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 Mimi ninaishi kwa kusudi la Bwana. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Aliyesema ni Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, sema hivyo. Mimi ni mtoto wa Mungu. Ninavuka, ninashinda, nina mamlaka makuu, nina nguvu ya Mungu, nina uweza wa Mungu, ninavuka katika jina la Yesu aliye hai. Rika ya mashaka ya baba baba. Amenena mwenyewe. Ndio aliyesema kwenye Isaya 43 ni Mungu. Usiogope. Aliyesema nimewapeni roho ya nguvu ya kufanywa wana, sio ya woga, ni Mungu. Usiogope. Aliyesema nena na mtumwa wako atapona ni Mungu. Yule mtu akamwendea akasema just a word, neno moja tu, neno moja tu litabadilisha maisha yako. Yesu akasema nataka takasika, nataka uwe huru. Alipoamua kutenda jambo likatokea katika jina la Yesu aliye hai. Rika ya mashaka ya baba. Amenena mwenyewe. Amenena Mungu. Umemsikia mara ngapi? Rika ya mashaka ya baba. Daudi anasema mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia kwamba nguvu zina Mungu, nguvu zina Mungu, nguvu zina Mungu. Jiungamanisha naye. Rika ya mashaka ya baba. Amenena mwenyewe. Akinena unakuwa mzima, hata kama umeumwa kwa muda gani. Akinena unakuwa huru, hata kama umeonewa muda gani. Amenena mwenyewe. Amenena. Naomba Bwana nena. Na unasikia maneno ya Mungu ndani yako wakati huu. Utasikia sauti ya Bwana. Leo Mungu ameamua kunena kwa staili hiyo. Anene na moyo wako. Anene nawe.
Ishi tukita.
Aya badakarabasha.
Amenena Yesu, amenena mwenyewe.
Sikia sauti yake. Sikia sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana. Sikia neno la Bwana.
Ya tutaishi tukitazama.
Ribakayabasha. Utaishi, utaishi, utaishi.
Amenena Yesu, amenena
Tazame Bwana.
mwenyewe.
Tazame Bwana. Tazame Bwana. Tazame Bwana.
Oh, tutaishi tukitazama.
Tazame Bwana. Irama ya kalabasha. Utaishi kwa jina la Bwana.
Amenena mwenyewe, haleluya,
Erawe. Hallelujah.
tutaishi Ni ujumbe wa Bwana, haleluya,
Usiogope. Bwana yu pamoja na.
tutaishi.
Kuna mtu mgonjwa hapa, naomba uje nikuombee. Amenena, amesema hivi, mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Hauhitaji mafafanuzi mengi kuelewa hilo jambo. Unatakiwa tu useme umenena mwenyewe. Haleluya. Iraramandekayabo. Yesu nakupenda wewe.
Amenena mwenyewe,
Amenena mwenyewe. Yes Lord.
Irama ya kalabashaka ya baba. Baba, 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 Baba,
Tutaishi Amenena Yesu, amenena mwenyewe.
Baba. Oh, wewe ni Bwana.
Haleluya, tutaishi
Riba kelebo ya kala baba. Baba, Baba.
salama. Amenena Yesu, nena
Rimo baineka. Yesu wangu.
neno lake ni kweli, neno lake ni kweli, naamini neno lake.
Wewe ni Bwana
Amenena.
utuponyaye.
Wewe ni Bwana
Oh, rikala mashaka ya baba. Rimende koya kasata la baba baba baba. Yesu mwana wa Mungu ya.
ituma neno lako nipone.
Ribaka ya bashata la baba. Ni saa ya uponyaji, e Bwana umenena.
Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana
E Bwana, wewe ni mponyaji. Katika jina la Yesu Kristo. Ponye mtumishi wako. Ponye Bwana.
utuponyaye Yesu. Oh, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako, neno lako.
Rema ya kalabashaka ya. Oh, riba ya kalabashaka ya. Rima ya ndarabashaka ya baba baba. E Bwana wa mabwana. E Yesu.
Kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
E Bwana. Rimakala baba baba.
Yesu,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
oh, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana unaponya.
Umechukua magonjwa yetu.
Yera mashaka ya baba baba. Wewe ni Bwana unaponya.
Oh, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno
Yera manda rabasheka la baba baba baba. Wewe ni Bwana. Ribanda rabashaka ya baba baba. Reko rimanda ramashaka ya baba.
lako nipone. Wewe ni Bwana.
Achilia nguvu isiyo ya kawaida. Achilia, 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 achilia nguvu yako ndani.
Hey. Ponya, neno lako linaponya, neno lako Bwana.
Rema saka ya baba baba. Riga ya mandara bashaka ya baba. Ye.
Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno. Oh, yakana babosa. Yesu, wewe ni Bwana. Neno lako ni wewe, wewe ni Bwana. Wewe ni neno, wewe ni Baba. Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno, ulituma neno. Oh, lako nipone. Wewe ni Bwana. Neno lako ni upanga. Oh, uniponya. Yesu, wewe ni
Rama shaka ya baba. Umeponya, umeponya Bwana.
ponya.
Umeponya Bwana.
Ulituma neno
Umeponya Jehova. Umeponya Bwana. Mashaka ya baba.
Yesu lako.
Enenda kwa amani. Enenda kwa ushindi.
Oh, wewe ni Bwana.
Enenda kwa afya. Enenda kwa nguvu hiyo hiyo. Wewe ni mzima kwa jina la Bwana.
Kanda babos.
Amenena, amen.
Amenena mwenyewe.
Mwenyewe.
Haleluya.
Mtazame huyo aliyeangikwa juu. Hilo ni neno lingine. Mtazame, mtazame Bwana, mtazame Bwana, mtazame Bwana kwa habari ya mambo ya maisha yako. Mtazame Bwana hivi sasa upate ishi. Tazame Bwana, mtazame tu, usifanywe, usifanye tashwishi, usiwe na mashaka. Hilo ni neno la Bwana. Usiwe na mashaka, hilo ni neno la Bwana. Usiwe na mashaka na Mungu wako. Abba Father, Abba Father. Oh, ya kamandara baba baba baba. Yeah. Yule mtu akamwambia, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sema neno tu. Sikia sauti ya Bwana ndani yako. Mungu anataka kusema leo kwa namna hiyo. Sema neno. Kuna hatua iko mbele yako, akisema neno unapiga hiyo hatua. Sema neno tu na mtumwa wangu atakuwa mzima. Akapona saa ile ile, akapona saa ile ile, ingawa alikuwa mbali. Una ndugu yako ana mateso mbalimbali. Kama kuna mtu wa karibu na wewe ambaye anateseka, hebu njoo, kama yule mtu aliyesema, E Yesu, mimi sistahili wewe, lakini sema neno tu na ndugu yangu atapona. Sema neno tu kama una ndugu yako anateseka. Hilo neno atakalokuambia Bwana, wewe utakaposikia hapa, kule aliko utasikia ushuhuda. Yes Lord. Yes Lord. Kuna neno moja, kuna neno moja, neno moja ambalo litaleta mapinduzi kwenye hiyo familia, kwenye hayo maisha, kwenye huyo mtu ambaye yeye. Sema Baba, sema neno tu, just the word, neno tu ndani yangu. Na neno lake lasema usiogope, amini. Na yule na yule Yesu apone, apone yule mtu, apone yule mtu, apone yule mtu, yule anayewakilishwa, apone yule mtu, apone yule mtu, apone yule mtu, apone yule mtu, apone yule mtu. Yesu, neno moja, neno moja, neno moja, neno moja la kubadilisha historia, neno moja, neno moja, neno moja la kuondoa mikosi kwenye familia hii, neno moja la kuwainua watu hao. Rima ya kanama Yesu, neno moja, neno moja, neno la mamlaka, neno la mamlaka, neno la mamlaka, neno moja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakayaba ramashaka, neno moja, neno moja, neno moja, neno moja la Bwana linatosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno moja, neno moja la kubadilisha kila kilichoharibika. Karamashaka ramashaka. Mfinyanzi, imba wimbo wa mfinyanzi katika jina la Yesu. Ramashaka yabu rika yabashaka.
Yangu yafike kwako,
Neno moja, neno moja, neno moja, uhuru wa Bwana, neno moja, uweza wa Bwana.
opondeka utadharau ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu Kwako moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, maombi yangu, ombi yangu unifinyange,
Yesu, asante kwa neno. Neno lako lina nguvu. Neno lako lina nguvu. Neno lako lina nguvu. Vilivyoharibika unavifinyanga tena katika jina la Yesu. Asante Bwana.
wakuone wewe,
Asante Bwana. Rudi kwenye kiti chako kwa mamlaka hiyo, kwa neno la Bwana. Kuna ushuhuda Mungu ameutenda kwenye maisha yako.
nifanye kama wewe, nifanye kama
Oh! Oh, roka ya maisha.
wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Kabla hujaondoka kwenye ibada hii, neno la mwisho, una mamlaka makuu sana. Na Bwana Yesu aliyasema haya maneno. Kimsingi ndio ulikuwa ujumbe wangu ambao nilifikiri nitauhubiri, lakini Bwana amefanya alivyofanya. Naomba uondoke na ujasiri huu, sawa sawa na Luka sura ya 10 mstari wa 19. Una mamlaka makuu sana, mwana wa Mungu. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru, katika jina la Yesu Kristo. Tembea na hayo mamlaka, hakuna kitu kitakachowadhuru. Simamia wajibu wako mbele za Bwana, yajue mamlaka ulionayo na uenende kwa mamlaka hayo na uishi katika ulimwengu huu. Wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu anakuwazia mema. Usiogope, una mamlaka makuu sana katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.